Tunataka kuuliza wale ndugu zetu ambao walikuwa wanamuunga mkono Captain Tesha kutoka huko JW wako wapi? Maana inakuwa ni kama usaliti, wazee wanatuonea, wanatupiga, wanatuua. Wameshapiga watu kadhaa risasi, mimi nimeona watatu, mmoja ameshakufa. JW mnafanya nini kweli? Mnakubali kutuacha JW kweli? Wazee wetu si machali wadogo, hatuna mafunzo, tunateketea road kwa ajili yenu. Kuna watoto wenu wazee tunawapambania, angalieni hili jambo, angalieni hili jambo wazee, tukipata nguvu yenu kidogo watoto wenu wanaishi vizuri mazee. Oa JW, mimi na imani kuna mkuu mmoja pale amenisaidia pale, tumemwona amesema anarudi. Yule jamaa amenibeba mbele ya boneti, nimemkubali yule ni mwamba yule. Tusubiri tuone tu kidogo JW.
Hey guys, and welcome back to Kenya 360 News. I go by the name Safara Gathimiti Manzina. Hivi ndivyo hali ilivyo pale. Hali vile iko pale Tanzania. Na kuambia guys, believe it or not that Samia Suluhu ame swear in as new president of Tanzania kama hakuna watu wa Tanzania. Watu wa Tanzania wakiwa wamepewa curfew ya kukaa kwa nyumba, kukaa wapi? Watu wa Tanzania wameambiwa wakae kwa nyumba, wasitokee. Waone Samia Suluhu akiswear in. In other countries tunaonaga president akiswear, lazima watu wakuwe wenye walimvote, wakuje wa celebrate, wakuje waone akiswear in. Lakini believe it or not, Samia Suluhu ameswear in watu wa Tanzania wakiwa wamefungiwa. We, kitu ambayo haijaonekana. Hii ni maajabu ambayo haijaonekana since dunia iumbwe na watu wajue about the presidency. Swali ambalo watu wengi wamejiuliza ni kwa nini Samia Suluhu amefungia Watanzania wasikuje waone akiswear in. One thing alijua kama angekubali watu wakuje waswear in, akiswear in akubalishe watu wa Tanzania wakuje wamuone, kungetokea kizaza, kungetokea vita, mpenzi mtazamaji, hakungekaika. Na Samia Suluhu anajua watu wengi hawamtaki, hiyo kiti amechukua by fire by force. Sijui kama mliona video zimetrend vile Gen Z waliangushwa huko, ziko Telegram. Yaani vijana waliuawa kinyama pale Tanzania, wote wenye walikuwa wakiandamana. Na hizo vitu zikuoneshana kwa kamera, but hata tunashindwa hizo video zimelika aje. Yaani Samia Suluhu amesema aondolewi kwa uongozi. Na vijana wenye wengi walitokea kwa hiyo maandamano, wengi wao walikufa, wengi waliumia, wengi ni viwete, wengi wako ICU. So Samia Suluhu akaona akikubali kukue ati watu watakuja kuona akiswear in kwa uwanja, watatoa vurugu, watatoa vita. So akaona ni vyema heri aswear in akiwa na mapolisi na viongozi wenye alikuwa amealika. Nakwambia Tanzania, believe it or not, either wapende wasipende, hata kama walikuwa wameandamana, Suluhu amekataa kutoka kwa kiti. Suluhu amesema hatoki, amesema yeye anakaa hapo na abanduliwi na mtu. Tuliona baka Kindiki ameenda ku congratulate, Kindiki ametumwa na Ruto. So hivyo ndivyo mambo iko pale, mambo iko namna hiyo guys. Hivyo ndivyo mambo iko pale Tanzania, mambo imezidi na kuzidi na kuzidi kuchemka. Yaani president ameswear in kama hakuna mtu ako hapo, hakuna raia yoyote wa Tanzania ako hapo, hakuna raia yoyote ako hapo, hakuna raia amekubalishwa kukuja kwenye Suluhu anachukulia kiapo as the new president of Tanzania. Wameambiwa kila mtu akae kwake, ajionee kwa TV, atulie tuli kama maji mtungini. Samia Suluhu yeye amesema hatishwi na mtu. Na sasa ujue kutakuwa kubaya Tanzania, kwanza kwa wale vijana walichoma, kitu cha kwanza uchumi itakuwa chini, lazima watafikiria wapende wasipende, ndio serikali itengeneze mali yote yenye ilichomwa. Mnakumbuka vizuri sana Kuna hoteli ya mtoto wa Suluhu ilichomwa, ilikuwa inatengenezwa hoteli. So mimi saa hizi najua international airport za Tanzania zilikuwa zinachomwa, wanachoma vitu mingi za government. So government juu Suluhu amerudi na new government walikuwa wakiipinga, mambo yatachemuka kwa sababu pesa mingi itarudi huko kwenye kurekebisha vitu za zilichomwa, na Wakenya watalia, si Wakenya, Watanzania watalia kwa wingi. Na Suluhu acheki na watu, Suluhu acheki na watu, Suluhu acheki na Gen Z ya huko. We Gen Z huko, kama umeingia Telegram uone vile Gen Z wameangushwa Tanzania, wenye walikuwa kwa maandamano, utaona kweli Tanzania ni kubaya. Tanzania si kama Kenya. Kenya kuko na freedom of maandamano, Tanzania hakuna freedom of maandamano. Kama president anashikisha wale watu wenye walikuwa wanampinga, wale wapinzani wake anawafungisha wakati wa Tanzania kuchekwi. Wewe ni country gani ushaiona? Yaani Samia amekaa kama dictator. Yaani hakuna Kenya tunajuaga wakati president anakuja kuswear in, watu wote wanaenda Kasarani Stadium wanashangilia kichukua kiapo, wanashangilia kwa sababu walimvote. Lakini Samia juu anajua hapo ameingia by fire by force. Yeye ameamua only yeye watu wenye amealika hapo ni only the unajua ni only the nini? The invitees. Wale tu wenye ameinvite peke yao tu ndio walikuwa nafaa kuhudhuria swearing yake. So hii ni swearing haijawahi onekana since kukue Kenya dunia iumbwe, kwa sababu yani unafanya wananchi wasikuja washuhudie ukikula kiapo. Mbona unadhani, hii ndio swali yenye tunajiuliza, mbona unadhani Samia Suluhu amekula kiapo bila ya Wanatanzania kukua hapo? Wewe unadhani ni kwa nini? Anajua Tanzania ingewaka moto, anajua vita ingetoka, anajua rapsha zingetoka, anajua lazima vijana wangetoa maneno. So walipewa curfew, wakaambiwa wakae kwa nyumba. Hivyo ndivyo iko. Yaani unafanya wananchi wasikuja washuhudie ukikula kiapo. Mbona unadhani, hii ndio swali yenye tunajiuliza, mbona unadhani Samia Suluhu amekula kiapo bila ya Wanatanzania kukua hapo? Wewe unadhani ni kwa nini? Anajua Tanzania ingewaka moto, anajua vita ingetoka, anajua rapsha zingetoka, anajua lazima vijana wangetoa maneno. So walipewa curfew, wakaambiwa wakae kwa nyumba. Hivyo ndivyo iko.